Anti, ulitakiwa uje na mume wako. Mume wako yuko wapi? Kwa sababu kuna vipimo inabidi mfanye wote, wewe na mume wako, na haturuhusu mtu hapa awe anakuja peke yake. Tafadhali nitakuomba ukamchukue mume wako ili muweze kuja kufanyiwa hivi vipimo. Nimekufanyia tu vipimo vya awali ili kuweza kuangalia kama mtoto yuko sawa. Kwa hiyo sitaweza kufanyia hivyo vipimo vingine mpaka uje na mume wako tafadhali. Hivi daktari, una matatizo gani wewe? Nije na mume wangu umenipatia? Huyo mume namtoa wapi? Sikiliza nikwambie, mpaka unaniona nimekuja hapa hospitali peke yangu, tambua kwamba niko peke yangu. Halafu simue mnauliza uje na mume wako, uje na mume wako. Mume gani umenipa? Watu wengine wakoje jamani eh? Hivyo vipimo gani mpaka awepo mwanaume? Vipimo gani hivyo? Niliyebeba mimba ni mimi au ni huyo mwanaume ambaye mnataka kuja kumpima? Mbona sielewi? Anti, tafadhali, hiyo hasira ambayo unayoniletea ungetumia nguvu kubwa kuweza kumconvince huyu ambaye aliyokubebesha ujauzito aweze kuja hapa kuliko kukaa hapa na kunigombeza. Umesikia? Mimi sio mtoto wala mimi sio mdogo wako, mimi ni daktari wako. Ninapokuambia hivi nakuwa na maana. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa hiyo unapokuwa unaongea hivyo, nashindwa niweze kukusaidiaje, nashindwa ni kitu gani ambacho unachokitaka wewe eh? Daktari, samahani, hii mimba unajua, baba wa hii mimba ni mume wa mtu, na ndio maana siwezi kumleta hapa. Ndio maana uliponiambia kwamba inabidi nije na mume wangu, kidogo nimepata ukakasi, na ndio maana nimelipuka namna hiyo. Naomba unisamehe tafadhali. Kiukweli sina mahali pa kumtoa. Samahani mzee wangu, hivi umeshayaona magari ya kwenda station? Umeona magari ya kwenda station? Kwa sababu nimekaa hapa nikiangalia nikiangalia, sioni ya magari ya kwenda station, sioni kitu chochote. Yaani ni kama nimepata tu gharika. Najaribu kutazama huku na kule, sioni chochote. Nimeshakaa hapa, yaani nafikiria hata ili joto linataka kuniua, na huko stesheni sijui nitafika saa ngapi, alafu niweze kurudi. Yaani napata mkakasi.
Ama unapata ukakasi, si utembee kwa miguu mama. Sasa unakuja unaniuliza mimi Kambangwa, eti napata ukakasi. Unajua mimi nilikuwa nawaza mawazo gani hapa mpaka uliposimama hapa na kuanza kuniuliza maswali? Yaani umefuta kichwa changu yale mawazo yote niliyokuwa nawaza. Stesheni, stesheni, wewe mwenyewe ni stesheni, bado unauliza stesheni eh? Unaelewa maana stesheni? Umesoma wewe eh? Hebu usiniharibie mawazo bwana.
Jamani, kwani nimefanya kitu gani? Si nimefanya tu kuuliza maswali. Kama ulikuwa hutaki kuniambia, si ungeniambia tu nenda zako mama, usiulize maswali. Nimeuliza tu kwa ustaarabu, umeshaliona gari la stesheni limepita. Huwezi kusema kwamba sijaliona. Nenda zako. Eti hata kama umepigwa na jua kiasi gani ukaja hapa kivulini kupumzika, ndo uwe na makasiriko kiasi hicho? Eti sikiliza nikwambie, kila mtu ana matatizo yake, hata mimi mwenyewe nina ya kwangu. Mawa, yaani bora hata niondoke hapa.
Hebu mama, tafadhali ondoka hapa, kwa sababu kiukweli, yani jinsi ambavyo nilivyovurugwa huko kwenye mitihani kwenye hizo interview, naweza nikakuvuruga na wewe. Yaani mimi Kambangwa kukaa pale na kutoa macho, hakuna kitu chochote nilichoelewa. Nikikaa hivi napigwa na maswali huku, nikikaa watu wanataka wakupe kazi, lakini wanakuuliza maswali kama wanataka kukuua. Halafu umekaa hapo unaniuliza habari za station pa, kwa sababu unaonekana wewe ni mwanga.
Rose rafiki yangu, kumbe bado upo. Nikwambie tu jamani, niliyoyaona macho yangu yaliyoshuhudia. Rose, sijui nisemeje. Unalalaje? Unalala yani unafunika macho, mdomo, pua na kila kitu eh? Huko nje wenzako wanakuibia ndugu yangu. Kale kababa ulichonionyesha ukaniambia kwamba ni mpenzi wako, kuna mambo mengi yanayoendelea huyajui, na wewe umekaa tu hivyo. Kababa gani wewe? Ujue unakujaga na vitu vingi sana. Si ueleze ni kitu gani ambacho unachotaka kunieleza. Wacha kuweka mafumbo mafumbo.
Siko hapa kwa ajili ya kuanza kufumbua mafumbo ya ujinga. We niambie kuna kitu gani ambacho kinaendelea ili nijue. Maanake hata sikuelewi ni kitu gani ambacho unachokisema. Unajua wewe wakati mwingine bana, amba unakuwa na vitu vya ajabu. Yaani unazunguka mbuyu, umezunguka huku, umetokea kule, umeenda kule. Si useme tu. Toa ya moyoni ni nini? Yaani nakwambia wanaume ni watu wa ajabu. He, eti wewe mpenzi wako alikuwa anaitwa nani? Nikwambie tu, yule mpenzi ana mpenzi, naye mpenzi ana mpenzi. Ndio hivyo inavyokuwa. Rafiki yangu, pale hauna mpenzi. Kujidai kote, oh, huyu anantuza ni tofauti na yule babu niliyempata, lakini hawana hata tofauti. Nilipita juzi kwenye ile baa kule sehemu ya kula, nikataka niingie pale, si nikamwona shemeji yuko na mwanamke mwingine wamekaa. Amba unasema nini? Amekaa? Alikuwa anafanya nini na mwanamke mwingine? Amba usije ukaja ukaniambia maneno ya uongo kwa sababu unanijua. Lazima niende huko aweze kunieleza vizuri ni kitu gani alichokuwa anakitoa na huyo mwanamke, na huyo mwanamke ni nani, anielezee vizuri. Amba usije ukaniletea mchezo kabisa nikaja nikaribu ugali wangu. Huwezi kunieleza maneno ya upuuzi namna hii. Amekaa na mwanamke mwingine anamwambia nini? Walikuwa wamesogeleana. Mama, ulirudi? Mbona hukunitafuta? Hukujua kwamba mimi nimeondoka na kwenda mjini? Ningejua umerudi ningekuja siku nyingi. Mimi nilijua bado uko kwa bibi. Nilikuja ili mama mkubwa anilete kwa bibi. Lakini nimekukuta mama. Huko mjini kuna mambo mazuri. Mama, mimi sasa hivi ni mtoto, ninakaa kwenye jumba kubwa la kupendeza. Jumba lenye kila kitu ndani. Sio kama kile kijumba chetu. Yaani Tunu, sasa hivi unaanza kusahau nyumbani kwenu. Unaanza kusema unakaa kwenye jumba kubwa. Ina maana hata kukumbuka upendo wa mama yako, jinsi ambavyo kila wakati nilikuwa nakukumbuka, nilikuwa nalia ili uweze kuja. Nikaambiwa kwamba unapelekwa shule, sijui unasoma shule. Yaani Tunu, leo hii unasema sio kama kale kajumba. Kumbuka hako ndo kajumba ketu na ambapo kanatupa furaha. Hebu niambie, ni nini ambacho kimekuleta huku wakati nimesikia unaenda shule? Nisamee mama, lakini kabla sijaenda shule nilimuomba mama wa mjini anisaidie niweze kuja kumuona baba na nije kukuona na wewe, lakini nimefurahi kwamba nimewakuta nyote ili niweze kuwaaga. Naenda shule ya kulala. Sikuwahi kufikiria kama nitaenda shule ya kulala kwa sababu unajua wewe na baba hamkuwa na pesa na nilikuwa tayari nimekwisha acha shule, lakini mama wa mjini kaniambia ni lazima nisome ili niweze kufika mbali. Tunu mwanangu, furaha yangu ni kwamba umesaidika. Tena ukifika huko uwe na nidhamu, umsikilize na kumheshimu kila mtu. Mwanangu, ni kweli elimu itakuvusha, itakufanya ukapata ufumbuzi. Angalia mimi na baba yako hatujasoma chochote, tumekaa hapa kila wakati ni kugombana. Mimi na baba yako kila wakati ni kurushiana maneno, jambo ambalo sio jambo zuri.
Yaani kwa jinsi ambavyo umenifua nguo zangu Damian zimetupwa huko, zimechanika kabisa. Kila nikipita, yani kila mtu anansota vidole, anansonta vidole. Yaani nimekuwa kama mwenyekiti wa ajabu. Nimekubalije kuendeshwa na mwanamke? Halafu niliweka pesa pale, zile pesa sizioni, zimekwenda wapi? Unajua hizo pesa ambazo niliweka pale nikaachia, nililikuwa ni fungu mojawapo la kuwapelekea wanakijiji ili kuweza kuzima ili vuguvugu. Ziko wapi hizo pesa?
Kwa kweli pesa nimeshazitumia. Zilikuwa za kuwapelekea wanakijiji, wakati sisi tuna mambo kibao ambayo hayajafanyika, hayajakamilika. Upelekea wanakijiji wakafanye nazo nini? Wao wamezoea kuishi kwa shida. Sikiliza nikwambie Damian, watakusonta vidole, watakusema, watafanya kitu chochote, lakini mwisho wa siku watafanya nini? Watanyamaza na kwenda katika majumba yao kulala. Wacha kuogopa maneno, wewe sio mtoto mdogo.
Mikaachia.
Unataka nikurudishe kwenu wakati ukiwa mtu mzima? Nataka hizo pesa niweze kuziona. Hata umefanya nini umezi? Sikiliza nikwambie Mikacha, hizo pesa sio pesa zangu mimi na wewe. Ungekuwa unapenda pesa hivyo kama unavyochukua, ungekuwa unajua kutafuta pesa. Unakaa hapo, wanawake wenzako ni kuhangaika, wewe ni kupita na hilo ngoribo umevaa huko juu kama sijui kitu gani, ni takataka, sijui ni ndoo ya maji. Nimewahi kuona wanawake, lakini nimewahi kuishi na mwanamke wa ajabu ambaye ni wewe.
Baada ya kuniburuta na kunivuruta, kunichakaza, leo hii ndo unasema hujawahi kuona mwanamke wa ajabu. Ngoja nikwambie, kama utafungwa wacha na ufungwe, hakuna pesa ninayorudisha. Na kama unafikiria kwamba unaweza kwenda kumpa mwanamke pesa, hakuna mwanamke utakayompa, kwa sababu unajua wanawake wa kijiji hiki, mwenyekiti, mwenyekiti, mnakimbizana mwenyekiti huku na kule. Mwenyekiti wa nini? Siwezi kufa njaa, siwezi kupata shida wakati wewe unaenda kugawa pesa hata mara moja. Sio mimi Mekacha. Nimemfuata Chris hapa na sio mtu mwingine, manake naona unataka kulazimisha undugu kwa nguvu. Chris tu. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, naomba niitie Chris ndo tunaweza tukakaa tukaongea, kwa sababu yule ni baba mtoto wangu na ananijua ni kitu gani ninachohitaji. Siwezi kuishi maisha ya tabu wakati anaishi kwa furaha hata mara moja. Niitie hapa aje anipe vya kwangu. Unagombana na nani? Hapa ni nyumbani kwangu. Tafadhali punguza sauti. Huwezi kunipandishia sauti nyumbani kwangu, na usinione kama mimi ni mpumbavu. No, mimi sio mjinga. Huyo Chris hapa hayupo. Ulikuwa una namba yake ya simu, ungempigia. Ongea naye. Chris amesafiri, lakini kwa sababu unakuja kwa jeuri, nitashindwa namna ya kukusaidia. Utaondoka na kusubiri Chris huko barabarani, akipita uweze kuzungumza naye. Chris amesafiri? Yaani unataka kunifanya mimi mtoto? Unataka kuniambia Maua sasa hivi nachanganyikiwa? Si juzi juzi tu nimeona gari ya Chris ikiwa inapita. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, usifikiri kwamba eti mimi na mtoto kabisa nimemzalia. Wewe wa kwako yuko wapi? Kichefuchefu kiko wapi? Eh? Una kazi ya kuita watoto wangu, watoto wangu. Si uwe na wakwako. Kujipendekeza tu. Namtaka Chris hapa. Nataka aje aniambie nini hatima ya maisha yangu sasa hivi. Usisahau kwamba Chris ni mume wangu, tena mume wangu wa ndoa. Naweza nikafanya chochote kile ninachokitaka. Ukiwa unakuja katika majumba ya watu, huwa unakuja kwa utulivu. Ukiwa unakuja kwa dharau, naelewa wewe ni mama wa hawa watoto, lakini bado hauna sababu ya kuja nyumbani kwangu na kunidharau, kunipigia kelele, kunigombeza kama mtoto wako. Nitakuomba uondoke sasa hivi kabla sijafungua mbwa wakakung'ata.